Ondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, eh, ah.
Sasa babu man, mbona hukuniambia man? Kama ataenda mjomba wangu wa damu man. Sasa kwa nini mjomba wangu wa damu sio mtu mwingine man? Ha? Kwa nini man?
Hayo kafara ya mizimu imemchagua yeye, hivyo hakuna budi katika hilo.
Mi utajiri si utaki tena man. Ni bora mjomba wangu arudi man. Naomba nirudishie mjomba wangu. Sitaki tena, sitaki tena chochote, sitaki tena.
Unajidanganya Rutama, hakuna kitu chochote kile kitakachobadilika zaidi ya kifo chako tu, na endapo utakuja kutoa hii siri, basi huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yako. Wacha. Na kingine naomba nikwambie, huyu utaishi naye humo humo mpaka pale utakapojenga nyumba yako, ndipo utakapoandaa chumba kingine maalum kwa ajili yake, na hakuna mtu mwingine yeyote yule atakayeweza kumuona zaidi ya kwako wewe mwenyewe. Na utakapojenga hiyo nyumba yako, basi utamtengea chumba chake maalum na kumweka humo. Haya, hayo.
Mjombangu Adamu, striker, Messi man, Ronaldo man. Nakuletea jezi man, nataka ukakiwashe jezi hapo man.
Asante anko. Mama, naona jinsi ya songo ya sikukuu mbaya.
Afadhali tu umemletea jezi mjomba wako. Maana mjomba wako jinsi ilivyokuwa jinga. Kwa mama sitaki nguo ya sikukuu, nataka jezi, maana nataka jezi. Umenitoa maskini mdogo wangu. Jezi hiyo kakuletea mjomba wako. Basi hayo ndio uende sasa ukacheza mpira.
Sasa mjomba, katika jenzi na nguo ya sikukuu bora kipi?
Bora jezi mjomba.
Maana yake jenzi inavaliwa kila siku, nguo ya sikukuu siku moja asubuhi saa 4, yani asubuhi yani mapema mnavaa saa 4 ndani, imefuliwa ndani huko, inawekwa kabatini, imepigwa tayari pasi. Lakini jezi navaa mpaka inachakaa.
Nisikilize anko man. Kwanza mama yako anasema wewe mjinga, wewe sio mjinga, wewe striker mtarajiwa man. Umeelewa man? Mimi nataka kuja kuona siku moja pale uwanja wa Taifa, Stanford ya Marekani huko Ulaya, sijui wapi huko Manchester huko, namuona Adamu hapa anakisakata kabumbu man. Alafu unamtumia mamako hela kwenye M-Pesa. Akinidhulumu na kupigia. Anko, nilikutuma na yako kwako, naambia dada nipe hela yangu. Sawa anko man. Nataka kula hela yako.
Na ndio hapo.
Kiwashe.
Asante yangu.
Nikufuru Mungu. Mungu aliniachia mwanangu. Kanipa mtoto mmoja. Alikuwa na ndoto yake kwenda Marekani. Mama, nikienda kama Ronaldo, nitakuchukua mamangu. Utaona utaonja mema ya nchi. Sasa mema ya nchi naweza kwa nani mimi? Adamu alikuwa na watoto nilisema kwa Ronaldo huyu anakuja. Ronaldo, Adamu kaenda. Kazi kwa wapi? Kaburi nimelala wapi? Mama Kiku, ngoja nikamchukua mwanangu Mungu kanikosea mimi peke yangu mbona?
Mama Adamu, Madamu usilie hivyo. Usilie mama Adamu kwa kuomboleza, unamkufuru Mungu.
Sasa yangu nilimbeba mwenyewe.
Nikaona hivi Adamu hayupo.
Akaja duniani anacheza mpira.
Tuliza moyo. Tuliza moyo.
Sitaki mwanangu. Mwanangu, sitaki tena ucheze mpira. Mwanangu, nataka ucheze mpira. Sitaki usome mwanangu. Ubaki na mimi. Adamu wewe. Mama nokukemba. Nokukemba nene use mwanangu kwa uli. Unikwani mwanangu. Adamu wangu nene. Ukuletuati wewe.
Mbona mapema umeondoka? Ah, oh, inauma
Pole sana dada yangu.
maumivu
Mjomba wangu Adamu ananiuma sana, na ikizingatia nilikuwa na mipango nao mingi sana.
hujatimiza ndoto,
Nilikuwa nataka nimuone Adamu akicheza mpira timu ya taifa, lakini mipango yetu si sawa na ya Mungu. Mjomba wangu kaondoka dada,
inauma.
imeniuma sana.
Mzazi analia, wewe ndo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia, inauma.
Mdogo wangu, Adamu wangu mimi, mwanangu Adamu kalitoka bado akiwa bado mdogo sana. Adamu bado hajatimiza malengo yake. Baba, naenda kuwa mcheza mpira mkubwa. Yuko wapi Adamu? Mbona Mungu kamchukua mapema? Adamu amezikwa mapema sana kaburini mwanangu.
Nisikilize dada, maandiko yanasema kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo unapoendelea kulia sana unakufuru mali.
Luta, Luta, hujajua maumivu gani nausikia mimi.
Pole sana
Tumbo langu sasa hivi la uzazi limekuwa jepesi mimi. Lini mimi nitazaa tena mimi? Eh? Lini mimi nitapata damu wangu mwingine? Namtaka Adamu, nirudishe Adamu wangu mimi. Namtaka Adamu.
basi,
Adamu wangu, Adamu yuko wapi mimi?
pole
Adamu koka.
pole.
Sijui nitaishi vipi bila mwanangu mimi. Nishamzoea mwanangu mimi. Kimuoni na Ruta na mchanga.
Inauma.
Mama Chiku, namuonaje sasa hivi shoga yako mama Adamu? Zile mali, ugali lile, mjumba ule na huyo kaka yake Luta. Mama Adamu huyu aliokuwa anakula dagaa, mboga za majani, leo yuko vile. Umeme kununua shida, mpaka anasubiri kununua pangaji. Ehe, vipi nawe ushoga wenu bado unaendelea? Au ushoga tu kwenye shida, kwenye raha tena mnakibiana?
Kweli Suwema, umetoka kote kwako huko Kiguna njia mpaka hapa kwangu kuja kuniuliza mambo ya umbea tu. Wewe mtoto umbea utaacha lini wewe? Basi mimi na mama Adamu shoga yetu utaendelea milele na milele, hautokatika. Hatujali kama kuna shida au kuna raha, sisi ushoga wetu upo tu.
Haya, hapo vipi? Wewe uhisi kuna kitu hapa? Baada tu ya kufa mtu, gari hilo, nyumba hiyo, uhisi kuna kitu
Sasa Suwema, mimi nisi nini pale eh? Wao wametafuta wamepata, na muomba Mungu achoki, na Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua, anapotaka anakupa.
kweli?
Wewe kinachokuuma kitu gani pale? Hata wewe pia ukitaka mali, kaa chini muombe Mwenyezi Mungu atakupa, mdogo wangu.
Na kweli, maana naona baada tu ya mtoto kufariki mambo ndo moto. Haya, tuachane na hayo. Vipi huko mjini na shambani, biashara zako zinaendelea?
Wewe mtoto umbea umekubuu. Mimi biashara zangu zinaendelea tu vizuri tu, sina tatizo, sina nini, na ndio maana kwambiaje, Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua, anapotaka kukupa anakupa. Na ndio kama mimi, kama akina Luta na dada yake mama Adamu wamepata, hata mimi Mwenyezi Mungu atanipa, hata wewe pia jitahidi, Mwenyezi Mungu atakupa, sio kufuata fuata midomo ya watu. Kama umekuja kunisalimia, njoo nisalimie, mambo ya umbea mimi siyataki.
Jamani, usiulizwe Mama Chiku. Haya.
Shoga yangu, sio kwamba namdharau bwana mwenyewe, hana mbele wala nyuma, ndio maana nimemchomesha mahindi.
Acha ujinga wako, dharau zitakuponza. Mimi nishakwambiaga usiwe na dharau. Yaani simba mwenyewe unamjua simba mnyama pori, akiwa porini kule akikosa nyama hata majani anakula. Wewe mwenyewe unajua kwa kuna muda tunachinaga, tunachunda. Oho.
We subiri, twende usiku huko klabu ukajione hicho kituko, na sidhani kama hatotununulia soda.
Soda tena club.
Ndiyo, sitaki kuongea sana, maana ushaniita nina dharau. Twende ukajionee mwenyewe. Ni mwanaume ambaye hana pesa wa kazi gani? Mi simuonee huruma mwanaume, mi natafuta pesa.
Soda club makubwa.
Mi ngoja nipige simu hapa niende zangu.
Mpigie kwanza na yule nani, yule wa kule, kama vipi nitoke.
Nani? Simu hanipokelei. Tusubiri baadaye ndo tumpigie.
Mabwana zako wa mchongo.
Wewe sijui wanaume wako unawatoleaga wapi? Hawaeleweki, sura zimeenda upande, hela hawana. Shogangu una huruma sana na wanaume. Du.
Oito Lutama.
Mzee Mwinyi bwana.
Now,
Vipi tena umekuja hapa tena?
wewe ni mwepesi sana wa kurizika. Upaswi kurizika na vijisenti vidogo vidogo. Umeelewa vizuri? Unaporizika wewe unamfanya hata huyu awe lembelembe. Sasa leo nataka nimfundishe adabu, sawa?
Mzee Mudi, mbona wewe uko sawa? Na pesa naoniletea mimi mbona narizika nayo vizuri, hana shida yoyote.
Hayupo sawa. Hizi pesa ni ndogo, nataka hizi pesa zijae chumba kizima, utumie wewe pamoja na vizazi vyako vyote vitakavyokuja.
Mzee Mudi.
Sasa na kuanzia leo unatakiwa umwendelee kumpa chakula chake, umpe chakula chake. Hichi ndio chakula chake kitamtao. Wacha.